Habari mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G, na katika siku ya leo na ripoti kutokea katika kijiji cha Ibuga ambapo wakazi wa kijiji hiki wametoa kero mbalimbali zilizopo katika kijiji hiki, huku wakitoa kero zao kuhusiana na swala zima la vitambulisho vya taifa NIDA pamoja na ukosefu wa ofisi ya kijiji, bila kusahau pia changamoto ama kero ya maji katika kijiji hiki.
Naitwa Method Marco, ni mkazi wa kijiji cha Ibuga, kata Kabanga, wilaya ya Ngara. Kwa kijiji cha Ibuga tuna changamoto moja. Wakazi wa kijiji cha Ibuga tunakaa mpakani na nchi ya Burundi. Tuna swala moja ambalo limekuwa ni tatizo kwa muda mrefu, hususan swala la kupata NIDA. NIDA imekuwa kero kwa miaka mingi. Tumefanya jitihada zote kwa viongozi ambao wanahusika na mambo ya NIDA, mpaka hivi leo watu wa wananchi wanahangaika, NIDA imekuwa NIDA, tumekosa ufumbuzi. Lakini jambo la pili, kijiji chetu hatuna maji. Maji imekuwa ni kero. Wananchi tunapokaa na maeneo maji ni takribani kilomita 5, na maji yenyewe inakuwa ni ya shida. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kujitahidi kutambua miundombinu ya wananchi na mahala wanakoishi, ili kwamba tuweze kufanyiwa kupata hizo huduma ambazo sehemu nyingine zinapatikana. Maji yako kwenye vyanzo vingi, lakini maji yako umbali mrefu. Kwa tunaomba serikali iingilie kati swala hili ili wananchi wapate maji. Kijambo la tatu, tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi anazozifanya, zinatia moyo. Tuna usalama mahali tunakoishi, usalama upo. Ila hizo changamoto ambazo wananchi wanaziona ambazo zinawakuta, tunaomba serikali kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa waweze kujitahidi kutatua matatizo ya wananchi mahala pale ambapo tulikuwa tumetoa kero.
Mimi naitwa Joseph Barindie, ni mkazi wa Ibuga wa kata ya Kabanga wilayani Ngara. Wananchi wana mapungufu mengi. Tuna shule zetu hapa ya Ibuga, madarasa hayana hadhi kwa niseme kwa lugha nyepesi. Alafu pili, sisi vijiji vyetu viko chini ya kiwango. Hatuna ofisi ya kijiji. Ukiuliza ofisi ya kijiji hatuna. Toka uhuru hatuna ofisi ya kijiji. Kwa hiyo nawapongeza, mengine nawapongeza, lakini mengine wajitahidi wafanye kazi. Awasaidie wananchi kutatua haja na matatizo yao.
Kwa jina naitwa Ibrahimu Samueli Rutondie. Sisi kama wazee ambao tuko katika kijiji cha Ibuga, kwa mfano mimi nina miaka 76. Lakini sasa wakati mwingine ukienda hospitali kwenda kutibiwa, wakati mwingine wanakuuliza kitambulisho cha msamaha wa kutibiwa bure. Sasa ningeomba serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niombe kwamba katika kijiji chetu cha Ibuga na sisi tuonekane kwamba tunaweza tukasaidiwa kupatiwa vitambulisho, aidha kitujia au tukapatiwa jinsi ya kupata vitambulisho vya kutibiwa. Lakini pia jambo jingine ni kwamba sisi kama wakazi wa kijiji cha Ibuga tunashukuru kwa hii barabara ambayo kutoka hapa mpaka kwenda Kabanga kwa kiunganishi hiki cha shortcut. Tungeomba kwamba hata hii barabara ya kutoka Juruligwa kuja kupita Ibuga kwenda mpaka Marukukumbo, tungeomba kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara alione hili jambo kwamba na yenyewe inatakiwa kuwekewa morandi. Kwa hali ya namna kama hiyo, haya mambo yote yako namna kama hiyo, na kwa hiyo tuombe kwamba jambo hili liweze kufanikiwa. Lakini kama mwenzangu alivyokuwa anazungumza, mambo ya NIDA ni kero sana. Kuna wazee wengine, akina mama wazee, kuna baba wazee ambao hawana uwezo wa kutoka hapa mpaka kwenda Kabanga, wako nyumbani wanashindwa hata kutembea. Kuna kipindi mbunge aliwahi kuja hapa akazungumzia juu ya jambo ya vitambulisho vya NIDA kwamba watakuja hapa hapa kuwasaidia wanakijiji wa kijiji cha Ibuga, lakini hilo jambo bado hatujaliona. Na kwa hili nalo tungeomba kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilione kwamba na sisi kijiji cha Ibuga tuonekane kwamba tuko katika utawala au katika uongozi wa taifa letu la Tanzania.
Kutoka hapa katika kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, Anko G, Simamia TV.